Basi neno letu la leo linasema Mungu hutumia watu wabaya kutusaidia. Mithali 13:22 inasema, mtu mwema hutoa urithi kwa watoto wa watoto wake, lakini utajiri wa mtenda dhambi umewekwa kwa ajili ya waadilifu. Labda nitarudia sehemu ya pili ya neno hilo. Inasema utajiri wa mtenda dhambi umewekwa kwa ajili ya waadilifu. Maana yake ni kwamba Mungu hutumia watu wabaya kutusaidia kufikia malengo. Ni kama ule usemi usemao, ampigaye chura teke anamwongezea mwendo. Maana yake yule anayempiga chura teke hafanyi hivyo kwa malengo mema. Ni mtu mbaya, lengo lake ni kumuumiza chura. Lakini katika heka heka hizo anajikuta akimwongezea mwendo kufikia malengo kwa urahisi zaidi. Sasa basi, utaona katika maisha kuna watu hawa wabaya. Kila mara nia zao ni mbaya kwa wenzao. Wanajitahidi sana kuwaharibia maisha. Wanawafanyia mabaya, iwe ni maofisini, mashirikani, sehemu za kazi, hata katika familia. Watu hawa wanajitahidi sana kuzuia nafasi zao, wanawanyima haki, wanawasemea mabaya, wafukuzwe, wakose haki na mambo kama hayo. Lakini kumbe mabaya wanayowafanyia wakati mwingine yanakuwa ni njia ya kuwaongezea mwendo kufikia malengo. Pengine wanamwondoa mtu mahali alipo, mahali pale pengine hapakuwa sahihi kwake kuwepo. Wanaweza wakakunyima cheo, lakini kumbe cheo kile walichokunyima hakikuwa riziki yako, au nafasi waliokuondoa haikuwa nafasi njema kwako, ijapo ulidhani kuwa ndiyo yenyewe. Sasa wengi wetu ni mashuhuda wa jambo hili. Unakuta mtu unaondolewa mahali fulani kwa nia mbaya kabisa. Anayepambana kukuondoa anashangilia kuondolewa kwako. Sasa unaondoka mahali pale kwa machungu na maumivu. Lakini kumbuka, chura anayepigwa teke anapata maumivu na machungu. Hafurahii kipigo kile, lakini kipigo hicho kinakuwa cha faida. Sasa wewe ulioondolewa katika nafasi fulani, unajikuta baada ya mateso, machungu na huzuni, hatimaye unajikuta penye neema na ustawi. Cha muhimu unapofanyiwa hayo, kama usikate tamaa, mtumainie sana Mungu. Tena uwe na moyo wa shukrani na subira. Mngoje Bwana naye atakufikisha kwenye malengo salama. Vilevile muombee anayekupiga teke. Ndio maana Yesu anasema katika Mathayo 5:43 mpaka 45 kwamba tuwapende maadui zetu na kuwaombea, maana hao wanakupiga teke kwa ubaya, kumbe wanakuongezea mwendo.